Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisani na wasalimu katika jina la Yesu. Ni siku njema tena Bwana ametupa katika kuiona siku ya Jumapili ambayo ni ya pekee na haitakaa ijirudie tena siku ya leo. Na tumepewa kusoma katika Zaburi ile ya 25 ambayo ndiyo neno letu la tafakari la asubuhi ya leo. Tumeamshwa nalo hili kuweza kulitafakari na tuone Bwana anasema nini nasi. Nitasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, naam wakungojao hawataaibika hata milele. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Tumesoma hii Zaburi ya kwanza ya 25 mstari wa kwanza mpaka hapa kwenye mstari wa 5. Biblia inatuambia kwamba nafsi zetu na tukaziinue kwake Bwana. Asubuhi hii ya leo, iinue nafsi yako kwake, ukaianze siku vizuri. Unajua, unaweza ukaliona jua, ukaiona siku, lakini siku yako ikawa sio njema. Ikawa sio njema kwa sababu ukakuta mchana mzima mpaka jioni unaishi kwa kulalamika. Na hata tumesikia watu wengi, na yamkini hata sisi tulishawahi kusema hivyo siku moja, hata na wewe ukasema kwamba siku yangu leo haikuwa nzuri kabisa kabisa kabisa. Yaani nilikuwa naomba Mungu tu iishe. Yaani unataka kuikimbiza siku ivuke iende haraka, hutaki tena kuiona. Lakini hauwezi, tatizo ni kwamba hauwezi kusogeza masaa yakaenda kwa sababu tu umeiona siku mbaya. Na ni kwa sababu tu umeona kuna mambo yamefanyika kwako ambayo sio mazuri. Kwa sababu tu lile ambalo ulilolitaka, ulilolitazamia katika siku hiyo halikuonekana kwako. Kwa hiyo unabaki kuiona siku hiyo kwamba si nzuri na haifai. Kwa hiyo unataka tu ipite iende, labda kesho itakuwa nzuri. Lakini nataka niseme neno moja. Siku yangu niiweze kuwa njema, niione siku njema aliyonipa Bwana kuiona, maana kila siku ni njema. Hakuna siku mbaya. Hakuna siku ambaye ni mbaya. Siku mbaya ni ile ambaye labda nitashuka kuzimu. Siku yangu ya mwisho ikawa ndio nashuka kuzimu. Hiyo ndio siku mbaya katika maisha yangu. Lakini tangu kuumbwa, tangu kuzaliwa kwangu, tangu natoka tumboni mwa mama yangu, ilikuwa ni siku njema kwangu, maana alinipa kuiona nchi. Katika mambo yote na maisha yote ambayo nimeyapitia, kila siku ambaye niliiona chini ya jua ilikuwa ni njema. Tatizo lilikuwa ni kwangu mimi, niliipelekaje, niliinuaje nafsi yangu kwake? Nilianzaje siku hiyo? Je, nilianza na Bwana? Kuanza na Bwana utasema ndio, kwa sababu niliomba asubuhi, kwa sababu nilimshukuru. Ni sawa. Lakini uliikabidhije hiyo siku mbele zake Bwana? Uliiweka kwake? Ulimkabidhi yeye ahusike na kila kitu chako katika siku hiyo? Kama sikufanya hivyo, bado siku inaweza nikaiona ikawa mbaya. Maana katika kile ambacho sijakikabidhi kwake kinaweza kikafanyika kuwa mlango wa kuiharibu siku. Kwa sababu shetani anatafuta wapi ambapo pana upenyo aweze kuingia na kuweza kuharibu. Kwa hiyo anasema na kuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Katika siku hiyo ambayo nasema ndiyo niliomba asubuhi, ndiyo nilikabidhi siku hiyo asubuhi. Je, baada ya kuikabidhi nilimtumaini? Kwa sababu kumtumaini yeye ndio kunaondoa aibu kwetu. Aibu nyingi tunazipata kwa maana siku inakuwa mbaya, kama tunavyosema, siku imekuwa mbaya kwangu, kama tunavyoiona sisi, lakini kumbe kwa sababu sikumtumaini yeye, pamoja na kwamba nilimkabidhi. Kwa hiyo kukabidhi ni jambo moja na kutumaini ni jambo la pili. Unaweza ukakabidhi maisha yako kwa Yesu, ukasema mimi Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimempa leo na nimeokoka leo. Lakini baada ya kumkabidhi nikaishi maisha ya kuto kumtumaini yeye, bado ni sufuri katika kumkabidhi kwangu, kwa sababu haitazuia shetani kuniweza, haitazuia shetani kunishinda. Shetani kuja kujaribu ni haki yake, maana yuko ndio system yake na ndio kazi yake. Lakini kuniweza sio usahihi. Kunishinda si haki yake, kwa sababu tumepewa kushinda kabla hatujashinda, kabla hatujapigana, kabla hatujaanza kupigana. Sisi ushindi tayari tulishachukua kikombe. Kikombe tumekichukua pale Calvary. Yesu Kristo alipo lay out maisha yake, akakabidhi maisha yake. Kwa hiyo tumechukua kikombe pale. Kwa hiyo namtumaini Bwana, alafu ninamkabidhi Bwana, alafu ninamtumaini. Kukabidhi ni kuinua nafsi yako kwake, kwamba siku hiyo nafsi yako ione mambo mema, siku hiyo nafsi yako ikamuone Bwana. Nitakakokwenda, nitakakoishi, nitakakosimama, ninasafiri, nafsi yangu ikakuone Bwana. Ninakwenda kazini, nafsi yangu ikakuone Bwana. Katika chochote biasharani, nafsi yangu ikakuone Bwana. Lakini pia nitakapokuwa kwenye biashara na nikakutumaini wewe, kwamba wewe ndio utakayenipa kuimaliza siku hii ya leo ambaye niliikabidhi kwako, kwa sababu nimekutumaini wewe katika kila dakika ambazo zimeenda katika maisha yangu. Na katika kukutumaini wewe ndiposa Bwana atakupa kushinda. Adui hatashinda, hatafurahi katika kushindwa kwako, kwa sababu hatafurahi katika kushinda kwako, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kukushinda. Kwa hiyo katika kutafuta mwanya aliukosa, kwa sababu tumaini lako liliweka kwake Bwana katika siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo iwe ni siku ambayo tafakari hii Bwana anatupa tumaini letu tukaliweke kwake. Tukaweke tumaini letu kwake ili Bwana akapate kutupa neema ya kushinda siku ya leo. Anasema ule mstari wa 3 kwamba naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Aha, unapomtumaini Bwana sasa mngojee. Usiseme unamtumaini kwa kinywa chako alafu ukashindwa kumngojea. Tunasema nimekukabidhi Bwana maisha yangu, nimekukabidhi kazi yangu, nimekukabidhi watoto. Aya, leo ukisikia bwana wako, mume wako ameenda, kuna tatizo limetokea kwamba ana kahaba kule, unaondoka na kisu kwenda kudunga watu, unaondoka na unafanya vagi, unapigana, unafanya nini? Haujamtumaini Bwana na haujamngojea. Kumngojea Bwana ni kuyasubiri majibu yake. Wazungu wanasema time will tell, wakati ukuta, kwamba kuna siku Bwana atajibu na kila kitu kitakuwa dhahiri na ushindi wako utauona katika udhahiri. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimemkabidhi, nimemtumaini, lazima nimngojee. Na hapo ndipo wengi tunakoshindwa. Kifika kwenye swala la kumgoja, hiyo hatuwezi, twamuwahi. Na tukimuwahi ndio twagonga ukuta, tuanza kurudi tena nyuma kumtafuta wapi tulimwacha. Lakini wacha tafakari ya leo inipe kufahamu kwamba nina mambo matatu: kuinua nafsi yangu kwake, kwa maana kumkabidhi, nimtumaini na niweze kumngojea Bwana, ili wale wanaotenda uhaini kwangu wapate kuaibika, wapate kuaibika. Na katika kuaibika huko, kwa sababu mimi nimemgoja Bwana, ndipo Bwana atanijulisha njia zake. Mstari wa 4 anasema atanijulisha njia zake, na si kunijulisha njia zake tu, atanifundisha mapito yake. Na si kunifundisha mapito yake tu, ataniongoza katika kweli yake na kunifundisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa wokovu wangu.
Anakuwa wokovu wangu kwa sababu mimi nimemngoja. Anasema nakungoja wewe mchana kutwa. Nakungoja wewe mchana kutwa, mstari ule wa 5. Ninamgoja Bwana kwa mchana kutwa, kwamba tumaini langu nimeweka kwake. Nimemngojea yeye. Na sasa nimeona ananijulisha habari zake, njia zake, ananijulisha yale anipasayo mimi kufanya sasa. Na sasa ananiongoza, ananifundisha namna ya kupita na kutenda hayo. Na zaidi ya yote ananiongoza sasa katika kweli, katika hilo ambalo amenifundisha, ananiongoza jinsi ya kupita katika hayo. Ananipa strategies, mbinu za namna gani ya kukabiliana na hilo tatizo ambalo umeliona ni kubwa kwako, kukabiliana na hayo maisha ambayo umeona yamekushinda. Hatuwezi peke yetu. Haya mambo lazima tuyafuate ili Bwana aweze kujitukuza katika maisha yetu. Kwa hiyo ninamgoja Bwana mchana kutwa ili siku yangu ikaitwe njema kwake. Ninamgoja Bwana mchana kutwa ili siku yangu ikaitwe kuwa ya thamani machoni pake. Natamani kuiona siku njema, natamani kushiba siku, ili siku hiyo ikifika jioni nisiseme afadhali siku imeisha, maana leo nimeona giza tu. Natakiwa nimtukuze Bwana katika siku hii ambayo Bwana amenipa kuiona, kwa sababu maisha yangu ya leo nimeyakabidhi kwake. Nimeyakabidhi kwake kwa sababu yeye ndiye amebeba tumaini langu. Yeye ndiyo amebeba uweza ule ambao unaokwenda kunishindia mimi. Yeye ndiye aliyebeba nguvu zinazokwenda kunipa mimi ushindi. Ni yeye amebeba na hakuna mwingine. Siri hiyo iko ndani yake, na ni yanipasa mimi kumtumaini yeye, kumwamini yeye, kumtegemea yeye, kwa sababu yeye ndiyo anayetenda. Anasema mstari wa 14, wazao, mstari wa 13, nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa. Kwamba nafsi yangu sasa itakaa hali ya kufanikiwa kwa sababu mimi nimemcha Bwana, na kwa sababu nimemcha Bwana akanifundisha katika njia anayoichagua yeye. Mstari wa 12 anasema sio ninayoichagua mimi, anayoichagua yeye. Anasema ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Sasa katika hayo ambayo mimi nimekaa mbele zake, nikamgoja, nikamtumaini, inafika mahali anaanza kunifundisha katika njia aliyoichagua yeye, kwa sababu yeye ndio anayeyajua mapito nayotakiwa kupita. Na ndipo sasa nafsi yangu itakaa katika hali ya kufanikiwa. Kabla mwili haujafika mahali pa kufanikiwa, mafanikio lazima yaanzie rohoni na katika nafsi yangu. Kwa hiyo nafsi yangu inaanza kuiona nuru na kuanza kuishi katika furaha, katika amani, kabla yale mafanikio ya material things hayajaingia katika mikono yangu pia. Leo hii tumehama katika roho, tumeingia katika mwili, kama Paulo alivyowaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Mlianza katika roho, sasa mnamaliza katika mwili. Kwamba twataka tuone, twataka tumuone Bwana, twataka tuone mafanikio katika mwili. Sikiliza nikueleze, mafanikio yanaanzia kwenye nafsi. Nafsi yako inapokunjuka na kumfurahia Bwana katika yale anayokufundisha, kutembea katika njia zake, na ukaiona njia yake ni elekevu kwako na ni njia ambayo inakupa wewe kuiona nuru mbele yako, ndipo pale mafanikio ya mwili yanakuja. Unaanza kuhisi mafanikio hayo tokea ndani. Na ndio maana nasema sasa nafsi yangu itafanikiwa kwa sababu nimepita katika njia aliyoichagua yeye. Na ndio anasema wazao wake watarithi nchi. Kwa hiyo nitairithi kile ambacho amekiweka kwa ajili yangu. Nitarithi kile ambacho amekiweka yeye Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Ndio maana anasema katika Zaburi sura ile ya 2 mstari wa 8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Amenipa urithi katika mataifa na miisho ya dunia kuwa milki yangu. Wakati utajiri bado upo katika mataifa, Bwana amenipa kuwa urithi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa sasa anasema mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Pana siri hapo, lakini kuijua ni mche Bwana kwanza. Ndio maana akauliza mstari wa 12, ni nani amchaye Bwana? Akaweka alama ya ulizo. Nani amchaye Bwana? Na hapa mstari wa 14 anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kumgoja Bwana, kumtumaini Bwana ni kuingia katika fungu la kumcha Bwana. Huwezi kumtumaini kwanza, huwezi kuikabidhi nafsi yako kwake kama humchi Bwana. Kumcha Bwana ni kuikabidhi 100% maisha yako kwake, ukiwa na uhakika na kutambua na kujua na kuelewa kwamba yeye anaweza. Na hapo ndipo huanza kuifunua siri yake kwako. Ataanza kukujulisha mambo usiyoyajua. Atakujulisha agano lake na wewe ni lipi. Unajua, wakati mwingine tunaishi kama vile hatuna mwelekeo. Hata sisi katika wokovu twaishi, lakini kama vile hatuna mwelekeo katika wokovu huu, na kama tumepoteza tumaini kabisa. Hatujui hata kama Yesu ndo alituokoa, na hatujui hata kama kuna uweza katika wokovu. Lakini siri ya Bwana itakapoanza kufunuliwa kwako, wakati utakapoanza kumcha Bwana, ndipo utaanza kulijua agano lake kwako. Agano la wokovu linabeba nini na lina maana gani? So agano la wokovu ndio limebeba mafanikio yetu ambayo watu wanakimbia huku na huku kutafuta, lakini siri ya Bwana katika wokovu aliyotupa imebeba mafanikio yetu. Na ndio anasema mstari wa 15, macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Mitego ya shetani anayokutega nayo atakunyofua katika wavu huo. Shetani atajitahidi anavyoweza kuhakikisha kwamba anakunasa na nyavu zake, lakini kila akijaribu utajikuta unayumba, utaona kama vile unaanza kushindwa, lakini hautashindwa. Ndio maana anasema katika Isaya 43 ya kwamba mjapopita, jamani, hata kama mimi nitapita katika mambo magumu kiasi gani, kulingana na yeye Bwana kunijulisha siri zake na kunitegemeza katika hizo, kunijulisha agano lake, hata nikapita katika ugumu, bado tumaini langu litabaki kwake. Hata nikapita katika maji mengi, kama alivyosema hii Isaya 43 kwamba upitapo katika maji. Kwanza nianze mstari wa kwanza, nasema lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Fatuma, Bwana aliyekuhuluku e Helena, Bwana aliyekuhuluku e John, Bwana aliyekuhuluku e Margaret, Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba. Aha, liko agano, iko siri ya agano katika kuumbwa kwetu. Tafuta kusudi la kuumbwa kwako. Kwa nini Mungu aliniumba? Hivi kweli Mungu kweli aliumba tukimbie kwamba tunaanza ameshindwa kututunza kwa sababu? Hapana, hapana. Kuna mahali something is wrong. Anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, Wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa katika nchi ile ya Misri, nimekutoa katika mikono ya adui, nimekutoa katika misukosuko ya shetani, nimekutoa katika himaya ya shetani kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi kuwa ukombozi, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiimba kaskazi, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi isizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Bwana amekuhuluku, e mwana wa Mungu, na wewe Bwana anakusoma katika kiganja chake. Uko hapo, anasema hautaibika. Unatakiwa kuijua hiyo siri ya agano lake, hiyo siri ya Bwana iliyokaa katika agano lake, unapaswa kuijua. Unyenyekee mbele za Bwana uweze kuijua. Macho yako yamwelekee yeye daima, ili aweze kutoa miguu yako, mikono yako kwenye wavu wa adui, aweze kukufadhili katika maisha yako sawasawa na mstari wa 16, maana yeye ni Bwana. Na ukampe atazame teso lako, akuondoe katika dhiki, tabu na adha. Wacha Bwana afanyike kuwa tumaini la maisha yako siku ya leo. Wacha Bwana afanyike kuwa mlinzi na mshindi katika maisha yako siku ya leo. Ukimtafakari siku nzima ya leo, tafakari unapokuwa kwenye nyumba yake, tafakari unaporudi nyumbani, tafakari kwa kuwa Bwana anatafuta walio mcha ili aweze kuwagawia siri zake. Leo uwe sehemu ya wale wamchao Bwana. Leo uwe sehemu ya mapenzi yake Mungu katika maisha yako. Leo hii ukasimame na ukawe mshindi kwa yeye kukutoa katika nyavu za adui. Zilikushikilia wapi? Zilikushikilia kwenye elimu yako? Zilikushikilia kwenye ndoa yako? Zilikushikilia wapi, mwana wa Mungu? Wacha leo ukaijue siri ambayo Bwana ameiweka ya uthamani wako kwake, ili uweze kumruhusu akatende kwako, akakuonyeshe agano lake, akakujulishe siri yake na agano lake, ambalo katika agano hilo tutakuwa huru na huru kweli. Na siri ya agano lake iko katika kweli yake. Ukilijua neno lake na ukaliishi, utaijua siri ya agano lake, maana agano lake linakaa katika neno. Wakati atakapolifunua kwako, halitakuwa siri tena, maana utakuwa unaliishi. Mara nyingi limekuwa inabakia kuwa siri kwetu kwa sababu hatuliishi. Lakini leo, tafakari ya leo, wacha ikaje kwako na ukapate kuwa sehemu ya siri na agano la Bwana.
Neema ya Mungu ikatoshe kwetu siku ya leo katika tafakari hii ambayo Bwana ametupa. Wacha niombe na wewe ili Bwana aweze kuonekana kwetu katika kumtafakari siku nzima, na ile milango iliyokuwa imefungika kwako ikapate kufunguka. Kile kilichoonekana kigumu kwako jana, hata ukalala ukiwa na stress, asubuhi ya leo kiweze kufunguka. Yale matatizo ambayo uliona yamekuzunguka jana, hata ukalala ukiwa hujitambui, asubuhi ya leo Bwana aweze kuonekana kwako. Wacha tuombe. Mtakatifu wa Israeli unayeishi na kudumu milele yote, twalibariki jina lako la kulitukuza. Mfalme mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, asante kwa neno lako ambalo Bwana umeleta kwetu asubuhi ya leo kama tafakari. Nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Baba ikatoshe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twalibariki jina lako na kulitukuza kwa ukuu wako, kwa uweza wako na kwa mamlaka yako. Asante kwa kuwa asubuhi ya leo hii umekusudia kutufunulia siri ya agano lako. Umekusudia kutufundisha siri ambalo katika agano lako tuweze kuliishi na tuweze kukuona. Twajiweka wakfu mikononi mwako, Mfalme usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu. Twajitiisha chini ya nguvu zako. Twaomba Bwana, maisha yetu ambayo yalikwama jana, yalikwama juzi, yalikwama mwaka uliopita, Bwana, leo ni siku njema ambayo Bwana umetupa. Tumeiona nuru tena ikiangaza kwetu. Nasi tunaomba Bwana ukapate kutufutia zile hatia zote na yale mambo magumu yote ambayo yalionekanika kwetu. Bwana Yesu, ninaomba kama jinsi leo hii imekuwa ni siku mpya kwetu na siku njema, Baba, ikafanyike baraka katika maisha yetu, ikafanyike ushindi katika maisha yetu. Yale tuliyoyaona jana yakatughadhabisha, yakatufarakanisha, yakatuingiza katika mfadhaiko, Bwana, tusiyaone leo tena, kama jinsi ulivyosema na taifa lako la Israeli ya kwamba hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Na ikawe hivyo kwetu, yale ambayo tuliyaona jana, yale tuliyaona usiku, na leo hii Bwana ukafunguliwa ukurasa mpya, kama ulivyotuona tuwezesha kuiona siku, ikafunguliwa ukurasa mpya katika maisha yetu, na siku ya leo iwe imebeba ushindi. Baba yangu, katufutie yale yote ya jana na mahali tulipokukosea, tuliponung'unika, wacha rehema zako zikaonekane kwetu, ukatusamee Bwana. Samee mama yule, samee baba yule, samee kijana yule, samee mtoto yule, samee Bwana, na ukarehemu kanisa lako, watumishi wako, watu wako ambao Bwana uliwaumba kwa kusudi lako. Samee Bwana, ukatupe neema ya kuweza kusimama siku ya leo katika upya. Na sisi twajikabidhi mikononi mwako, twajiweka wakfu katika mkono wako ulio hodari. Wacha siku ya leo sasa tukasimame katika ushindi mkuu utokao kwako, na tukaione neema yako ikionekana kwetu na ikitosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule aliyeshindwa jana leo mpe kushinda. Yule aliyekwama jana leo mpe kunyanyuliwa. Aliyeshindwa kuuza jana leo Bwana ukafungue milango. Aliyelala njaa jana Bwana leo akaamke na mkate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na leo akaone wema wako katika kula kwake, akaone wema wako katika kuishi kwake. Kila mahali ambapo tulipokuwa tumekwama jana, tunafunika huo ukurasa na tunaufunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tunakataa kwa jina la Yesu. Bali Bwana tunaomba siri yako ikawe kwetu, maana leo hii tumegeuza nia za mioyo yetu, tunageuka kukucha wewe ambaye ni Mungu wetu, ili Bwana ukatujulishe na agano lako tukapate kuishi kwayo. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Mungu wangu na Baba yangu, neema yako ikatutoshe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, nami nimesema siku ya leo ikawe njema katika maisha yetu. Neno letu ambalo tutashinda nalo siku ya leo ni siku ya leo iwe njema katika maisha yetu, maana tumeiona nuru ya Bwana na nuru ikaangaze katika maisha yetu katika siku nzima hii ya leo. Utukufu wako Bwana ukaonekane kwetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.